Caroline.
E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Charming Charles, Terminator, Predator, Rambo Jini Presenter. E bana, leo nimekutana na Kidene, moja kati ya wasanii wa Singeli ambao wako top, wakitoa kazi na kwenda na tayari washafanya shows kibao, shows kubwa na tayari washapata ile mashavu na I mean katika platform kubwa kama za Wasafi na kufanya interviews kwenye vipindi vikubwa kama Mashamsham, lakini pia kama tunakumbuka siku za nyuma hivi katika ile Zuchu Coming Zanzibar, Zuchu aliweza kumtag na hata kuomba amini awepo katika show yake ambayo alifanya pale Zanzibar. Tutapiga story nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kilitokea like paka Zuchu kumapproach kufanya naye kazi na mashavu mengine ambayo ameyapata, lakini vipi kuhusiana na uhusiano na moja kati ya platform ambayo inafahamika kwamba ina support sana muziki wa Singeli, inamaanisha TVE na EFM. Inakuwaje bro?
Kama sana sana.
Maisha zinaenda? Bwana, kazi inasogea sana, kila siku unavyoachia kazi napokelewa, respond inakuwa ni nzuri sana. Kitu ambacho nataka nifahamu ni kwamba mapokezi ya mziki wako kwa mwaka huu na miaka iliyopita ina utofauti gani, na ni kipi ambacho kimepelekea kwamba sasa hivi mziki wa Kidene ama ngoma za Kidene ambazo anaachia mwaka huu zinasogea kuliko ilivyokuwa awali?
Kitu kikubwa unajua kwamba ni nidhamu na vile vile heshima. Kutokana hiyo ni support. Kutokana mimi nafanya kazi na Wasafi, pia nashukuru sana, ndio ambao wanaofanya muziki wangu unasogea, muziki wangu unasikilizwa, muziki wangu unapendwa. Unaona? Na vile vile kwamba ni Mungu tu. Mungu akishapanga wakati huu tunataka fulani asogee, basi anasogea. Na akipanga wakati huu fulani asisogee, basi hawezi kusogea.
E bana, Kidene ni miongoni mwa wasanii wa Singeli ambao wanaiwakilisha Buza, right? Na Buza kule tukirudi kama miaka miwili au mwaka au miaka mitatu iliyopita nyuma, wasanii wengi ambao walikuwa wanatokea Buza ni wasanii ambao walikuwa wanaimba ile ladha. Mudi msanii, kuna kina Chimedi, Meja Kunta, lakini wewe umekuja na aina tofauti. Nini ambacho kilimfanya Kidene aje na style tofauti while wasanii wenzake wa Buza style yao ni ile kuimba mziki wa ladha?
Kwanza kitu kimoja, mimi sasa hivi nimehamia taifa karibia na Temeke wa Ilesi, sawa? Na nimehamia, sio kwamba ni mkazi labda wa huku, hapana. Ila kitu kikubwa kwamba utofauti mziki itakiwa ufanye anaofanya mwenzio, lazima nao uweke utofauti wako katika huo mziki. Kwa sababu mimi naimba formula mbili. Kuna muda naimba hivyo hivyo singeli flavor, kuna muda naimba bakola. Kwa hiyo kitu hichi kwamba wao kwamba mtu amebezi labda kwenye mziki mmoja, umeona, na kila siku mnapeana wakati, ndio yale yale narudia kwamba Mungu akisema wakati utakuwa fulani basi ataenda fulani, na mtazidiana ngoma katika kutunga. Umeona, kutokana mnaimba style ni moja.
Sasa hapo umeniambia kuna Bakora na Singeli Flavor, zote hizo unafanya na tayari ushaacha project ambazo zipo katika hiyo mitindo yote miwili. Ni ngoma zipi ama katika upande upi katika hizo Singeli Flavor na Bakora ngoma ambazo zinaenda zaidi na zinapokelewa vizuri?
Kusema kweli mimi kwa upande wangu mimi naona nyimbo zote zinapokelewa vizuri kwa sababu nimefanya na enjoy imefika na inafanya vizuri sana. Nimetoa nyimbo yangu na Chege, umeona, na imefika na inafanya vizuri sana. Nimetoa wale wale imefika na inafanya vizuri sana. Na mziki wa Bakola umefika lakini katika masikio ya wauni na lika letu, lika la ujana.
Nitakuwa sawa kusema kwamba unafanya Bakora kwa sababu ya kupata vibe ukiwa katika stage?
Yaani sijui nisemaje, kwa sababu Bakola ndo mziki ambao niloanzia kufanya. Kwa hiyo kama ni Bakola ndo mziki ambao niloanzia kufanya, ndo nina uzoefu nao mkubwa sana. Ingali ni mziki ambao mwingine naofanya flavor ni kipaji tu. Kwamba najua kwamba hapa nitakuwa niimbe hivi, nitengeneze mziki wa design hii, watu watapenda na wataupokea.
Na pia nitakuwa sawa kusema kwamba wasanii ambao wanaimba ile kwamba singeli ladha ama singeli flavor ndio wanatengeneza hela nyingi sana kuliko wanaoimba Bakora.
Amna, kwa sababu unajua nini? Unajua mziki wa singeli flavor una promo. Una promo na unaweza ukafanya hata na msanii mkubwa. Kwa hiyo ukishafanya kazi sasa na msanii mkubwa wa Bongo Flava, ina maana ushatengeneza thamani ya mziki. Ndio maana ila mziki wa Bakola bado hujatengenezwa thamani. Na mimi sasa hivi ninachoenda kukifanya, naenda kufanya mziki wa Bakola uwe katika thamani. Kwa sababu upo katika nyimbo zangu ambazo nimefanya sasa hivi na wasanii wengine wa Bongo Flava, ipo singeli Bakola. Na yupo ambaye katokea msanii mkubwa akapenda.
Mziki huu ni ufanye wa Bakola, nifanye naye Bakola. Umeona kwamba naitaka kwenda kuifanya mziki wa Bakola ufike nao kwenye samani, kwamba asisikilize tu wauni au lika letu, kwamba hata na watu wengine nao waupende mziki na waucheze, na hadi wanawake nao vile vile waupende na waucheze.
Vipi kuhusiana na dhana ambayo inaaminika kwamba wasanii wa Singeli wakiwa katika stage inakuwa ni vurugu ama wao ndio wanaanzisha vurugu?
Hamna, ile hapo ni tuseme ni vibe tu. Ni vibe la mashabiki. Na mziki huu ni tofauti na miziki mingine, kwa sababu mimi naimba Singeli Bakola. Singeli Bakola ni mziki ambao kacha Uswahilini kabisa, ambao ni mziki ambao kuna muda unautia uchizi, yani ni Singeli crazy. Kuna muda inatia uchizi mtu unaweza akafanya kitu chochote kupitia huu mziki wakati unapigwa au wakati upo katika vibe lake. Ila sio kwamba labda ni ugomvi, hapana.
Hivi kuna ulazima gani kwa msanii wa Singeli haswa ambaye anaimba mtindo wa bakora, and of course wewe pia unafanya huo mtindo wa bakora, kuwa na ukaribu na wale ambao wanaitwa masela, wauni?
Hiyo ni muonekano tu wa mtu au mwenyewe, yani tuseme ni mapendeleo, yani mapendeleo ya mtu msanii mwenyewe. Utakavyojiweka mwenyewe, utakavyopenda, basi na watu wataishi na hivyo hivyo. Kwa hiyo utakavyopendelea wewe mwenyewe uwe hivi, basi na wenyewe utaishi hivyo hivyo. Kama mimi siamini hicho kitu, kwa sababu mimi nafanya mziki vile vile wa Singeli Bakola na nishafanya hiti nyingi tu, sawa. Lakini kwamba kuna muda upo ambao nitasema na stay na wauni, kuna muda ambao upo nafanya maisha, nafanya mziki, nisimame kama artist.
Tukae hapo hapo kwa wauni, masela. Kikawaida inafahamika kwamba wauni sio watu wazuri sana wa kutoa support financially, like kwa mfano kama kwenye show yako umetangaza kama ni 10,000, 15,000, 5,000 kuja, yani kwamba kuja ile kusupport na vitu kama hivyo. Kitu ambacho nataka nifahamu ni kwamba wauni, masela wana support gani katika mziki wa Singeli ama wana mchango gani katika kukuza msanii wa Singeli ama mziki wa Singeli na msanii ambaye anaimba mziki wa Singeli?
Unajua nini? Kitu kikubwa inabidi ufahamu kwamba wauni ndio wamesupport muziki wa Singeli kwa juu. Muziki wa Singeli kwa juu, na pia kupendwa na pia kusapotiwa. Ila kitu chengine kwamba kuhusu swala labda la viingilio, kadri ya siku mzidi unavyozidi kukua, nao vile vile wanazidi kubadilika, kwamba anajua lazima tulipe kiingilio hichi kuendana na utandawazi wa sasa hivi unaokua. Kwa hiyo kuna kipindi mwanzo unaniliu muuni ukiandaa show kiingilio 3000 haingii, kiingilio 4000 haingii, lakini wapo sasa hivi wanaingilia kiingilio 4000 5000. Kwa hiyo ni bado tu kwenda kuwatoa kwenye ule 5000 kuingia katika 10,000, kwa ndo pale nasema kwamba lazima niweke mapinduzi. Mapinduzi yake yanakujaje? Naenda kufanya mziki wa Singeli Bakola kuwa kwamba uwe ni mziki ambao pendwa, wanaopenda wanawake na vile vile hata mastaa wengine wao wanaopenda na kusikiliza na kuupa kipaumbele. Ndio itafikia wauni hao hawa ambao wataona wauni wengine nao wanajichangisha wanalipia kiingilio 10,000 nao wataingia. Ila kikubwa kwamba wauni wana mchango mkubwa katika muziki, kutokana ndo muziki ambao umetokea kwao. Yaani muziki, mimi nilipoanza kuimba kipindi hicho usikike redio, nilikuwa sipewi shavu eti redio nikaimbe nilipwe pesa, hapana. Ila alikuwa yeye ndo ananilipa hela. Yaani wao ndo mabosi zangu. Inafika sehemu kuna wanazindua au wanafanya show, mimi ndo ananilipa hela, anachangisha, mimi naimba, napewa pesa. Kwa hiyo ndo maana nikasema utandawazi kila unavyozidi kubadilika na mambo vile vile yatabadilika.
Kidene, unakubaliana na bio ya Dulla Makabila kwamba yeye ndo King of Singeli?
Siwezi kukubali vitu kama hivyo. Siwezi kukubali.
Kwa sababu gani nasema bwana mimi Dulla Makabila sio King of Singeli? Na labda kuna vitu gani ambavyo labda akivifanya ndo anaweza kawa King of Singeli, na kuna vitu gani ambavyo vinamfanya kwa kweli uone kwamba ile ni vile tu yeye anajiita, lakini sio kweli yeye ndo King of Singeli?
Hakuna mfalme anayojibadilisha rangi bwana. Unajua hakuna mfalme wa Singeli. Mimi sija kuona msanii wa Singeli anajibadilisha rangi. Mimi sija kuona kitu kama hicho. Hakuna msanii wa Singeli afu ajiite mfalme wakati wenye show tu vile vile wenyewe wanambwanda.
Sawa, moja kati ya platform ambayo inafahamika kwamba ina support sana mziki wa Singeli kuanzia huko ulipotoka, platform ambayo ina mchango mkubwa sana katika kukua kwa mziki wa Singeli na wasanii wanaoimba mziki wa Singeli ni EFM na TVE. Ukaribu wako uko vipi na sasa hivi unaendelea vipi?
Huko mimi siwezi kuzungumzia chochote. Kwa sasa, siwezi kuzungumzia kitu hicho wala mambo hayo.
Unajua nimekuuliza hivi kwa sababu sasa hivi unaonekana upo karibu sana na platform ya Wasafi Media, Wasafi FM na Wasafi TV, hata kwenye shows za Mashamshamu unapata vitu kama hivyo. Ndio maana nimekuuliza ukaribu wewe na TVE na EFM uko vipi?
Mimi siwezi kuzungumzia kitu hicho kwa sasa. Kwa sasa siwezi kuzungumzia vitu hivyo wala upande huo siwezi kuzungumza kutoa comment yote.
Nataka kufahamu ilikuwaje tukatengenezwa karibu na Mashamsham, zile kupata shows za Mashamsham, Dida kukusupport na vitu kama hivyo.
Ile kutokana na show yangu nilofanya Chamazi ilikuwa show kubwa sana. Pia dada Dida akaniona, Juma Lokole akaniona, Idris Kitaa. Kwa hiyo wakaona kitu nilichokifanya ni kitu tofauti. Dada yangu akakipenda, akaniita, tukazungumza mengi, ndo akanipokea, akaanza kunisupport mpaka leo nilipofika hapa.
Ni kwamba Mashamsham, Dida na timu yake wamestand kwa Kidene kama management au kama supportive team.
Yaani wale niseme ni zaidi ya kila kitu. Yaani niseme ni zaidi ya kila kitu kutokana bila wao mimi nisingefika. Nisingesogea hapa. Na wala kukutana na watu wengine na wala watu wengine kunipenda wala kunipokea muziki wangu. Kutokana wao ndo walitokea kunipokea, kunipenda na kunifikisha nifike, Watanzania wanifahamu kwa kazi yangu hii ninayoifanya.
Maybe labda unaweza ukatudokezea ni kwamba financially ni kiasi gani ambacho ulikipata katika show ambazo, I mean show unazofanya ambazo ziko under Mashamsham, kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM.
Hiyo ni siri yangu, lakini malipo mazuri. Mwenyewe si unaona shavu. Malipo mazuri.
Poa, wakati wa Zuchu Homecoming tuliona post Zuchu ka post akakutag na ka approach kwamba anahitaji umsupport katika ile show yake ya Zuchu Homecoming. I just want to know kwamba wakati kwa mara ya kwanza kabisa unapokea hiyo taarifa kwamba like Zuchu anataka kufanya, I mean anakualika katika show yake ya Zuchu Homecoming, kwako ilikuwa vipi? Uliipokeaje?
Kwanza hiyo nilipokea kwa furaha sana. Pili, namshukuru sana dada yangu Zuchu kwa mapenzi ambayo unaonyesha, dada yangu Dida kwa mapenzi ambayo unaonyesha. Pia nitoe shukrani kubwa kwa Wasafi Media kwa sababu kazi yangu ilijionyesha, umeona, pia akapenda ninachokifanya. Ndio vile nilichokisema kwamba kila kitu kina wakati. Mwenyezi Mungu atakavyojalia akakupa nafasi hii, basi lazima ushukuru na tu uendelee kuspendi kusimama katika nafasi ile ile.
Moja kati ya vitu ambavyo vinaongeleka sana mtaani kwamba ile Zuchu kuku approach kutaka kufanya kazi na wewe is like, I mean kutaka wewe msupport katika show yake, ni kwamba alivyoona ile vibe yako Morogoro akaona kwamba yes, nikimchukua Kidene anaweza amini kwamba atatengeneza vibe kubwa sana katika show na show itafana, lakini sio mziki wako. Hiwe unazungumza kitu gani ama comment yako ni nini kwa hili?
Kwa kitu hicho unajua kila jambo linaenda kwa nafasi. Kwamba show zangu ndo zimenifanya nionekane. Kuna mtu mwingine nyimbo ndo inamfanya imtambulishe, lakini mimi nimefanya nitambulishe ni show. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atajalia vingi zaidi, kwa sababu kazi zipo nyingi tu. Vile vile na kazi ipo. Dada yangu nimeshamtumia kazi, na kuna kazi ipo ambayo tumesha mambo mengine asili. Kwa hiyo Mungu kidogo anasaidia, sio kwamba mtu atakavyokuambia anakusaidia basi lazima umuombe Mungu tu, nidhamu, heshima, mtu anakupokea vizuri.
Unataka kutuambia exclusive right here kwamba una project na Zuchu?
Mungu anajalia, Mungu atasaidia, kazi zitafika, zitaonekana.
Bana, nikurudishe kidogo katika performance. Moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana sana kwa wasanii wa Singeli hasa kwako ni ile vibe kwamba ya kumwaga maji, ile kuambia watu twende kushoto, twende kulia na vitu kama hivyo. Hii kitu ni kwamba ni uli create wewe mwenyewe ama hii kitu kwamba nani ambaye labda alikushauri kwamba yes, ukifanya hiki na hiki itakuwa hivi na hivi, na inaonekana kwamba sometimes inakuwa sio nyimbo, watu wa vibe na nyimbo, watu wana vibe na ile mizuka ya beat na zile kuambia twende kushoto, twende kulia.
Unajua kitu kimoja, mimi nafanya singeli ya utofauti. Singeli ambayo ya utofauti Ni ya kumfanya mtu acheze, sio kusikiliza nikiwa jukwaani. Kwa hiyo nataka nimfanye mtu acheze, mtu afurahi, mtu aburudike, mtu ajione yupo katika vibe. Ndo singeli ile inaitwa singeli bakola crazy. Yaani inaweza kumfanya mtu akaamua chochote akafanya. Yeah.
Uwe muwazi na mkweli ni kwamba pale ambapo umepata show ambayo kuna wasanii wenzako wa Singeli, ni jina lipi ambalo ukiliona kwamba yupo katika list ambayo naye ataperform katika hiyo show, wewe kidogo unakuwa unapata off na kusema hey, be, au msanii ama jina ambalo kidogo linakufanya ujiandae, yani kama ni show bado I mean inakaribia, wewe ujiandae zaidi?
Hakuna. Mtu hakuna. Kwangu mimi hakuna.
Bwana, tumalize na msanii wa Singeli ambaye wewe unatamani una wish kufanya naye kazi na unaamini utakapofanya naye kazi, kazi itakuwa kubwa sana.
Kwa sasa bado. Kwa sasa bado, ila kwa sababu unajua sisi wasanii wa singeli kila mmoja ujue ana matakwa yake na ana mapenzi yake, mwingine na ana chuki zake. Umeona? Kwa hiyo kila wakati unavyosogea lazima uangalie, utazame unakuwa vipi. Umeona? Sio ubaki chini au uwe level ya katikati, sawa? Unataka upange mipango mradi ufike. Kwa hiyo nitakavyosogea na kufanya project zangu zingine zikasogea, Mungu atajalia naweza nikampata huyo mtu nikafanya naye kitu.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako, of course una fan base kubwa sana, watu wanakusupport sana, Mashamshamu, Wasafi Media, TVE, EFM, watangazaji kibao, platform kibao zina support kazi ambayo unafanya. Kitu cha mwisho ambacho tunataka kuambia?
Bwana, kitu cha mwisho kwanza, mimi mashabiki zangu waendelee kunipokea, waendelee kunipenda, na rai yangu tu kwamba mimi naipeleka kwa Wasafi Media kwa kunisapoti, kwa mapenzi wanaonyesha. Yani niseme nawapenda sana, nawapenda sana tena sana. Yani sina cha kuwalipa zaidi ya shukrani, na kwamba naelewa nilipo, naelewa nisimame vipi, naelewa jinsi gani wapi napotaka niwe. Kwa hiyo niseme tu nashukuru sana, nawapenda sana, kazi yao wanaofanya ni kubwa sana. Sina malipo yoyote zaidi ya shukrani hivyo.
Bana, nimepiga mastori kibao na Kidene Fighter, moja kati ya wasanii wa Singeli ambao wanaipeperusha vizuri bendera ya muziki wa Singeli katika upande wa Bakora, lakini pia katika upande wa Singeli Flava. Shout out to my brother Ngomo Media behind the camera, Pongwa Film Production, Victaza wa Kusmata. Mimi naitwa Charming Child, the Terminator, Predator, Rambo Junior presenter. Till next time.